فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukmu ya mtu aliyezini katika mwezi wa Ramadhani, na je, saumu yake itakuwa vipi? Yasalu sailu ma lhukmu shar'iyyu fi man zana fi shahr Ramadhan wa kaifa sayakunu siyamuhu ay alladhi samahu. Aljawab: الزنا محرم شرعا بالقرآن والسنة وإجماع كافة أهل العلم. Zina ni haramu, imeharamishwa kisheria kwa mujibu wa Qur'ani tukufu na sunna na makubaliano ya maulama wote. Qala subhanahu wa ta'ala, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wala msikurubie zinaa, hakika hiyo ni uchafu na ni njia mbaya. Wakadhalika thabata fi sunna iddatu ahadith tubayinu qubha zina wa tubayinu naz'a al-imani mimman zana wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Na katika sunna imethibiti kuwepo hadithi idadi kadhaa zinaelezea uchafu huo wa zinaa na ubaya wake, na vile vile zinaelezea hata kana kwamba mwenye kufanya zinaa anakuwa amejivua ile imani, kwa sababu mu'min wa kweli hafanyi zinaa hali ya kuwa anajua kwamba hii zinaa ni haramu kisheria. Na maulama wanakubaliana juu ya uharamu wa zinaa na uharamu wa kukaribia hiyo zinaa yenyewe. Amma kaunuhu zana fi Ramadhana fahal huwa zana fi nahari Ramadhana au zana fi llaili. Ama kuhusu uzinifu wake, aliuzini katika mwezi wa Ramadhani, je, alizini mchana Ramadhani au usiku wa Ramadhani? Fa idha kana zana fi nahari Ramadhana fa innahu qad intahaka hurmata ash-shahri wa alayhi al-kafaratu al-mughalladhatu wa dhalika ba'da at-taubati an-nasuhi ila Allahi azza wa jalla. Ikiwa alizini mchana Ramadhani, basi huyo itamlazimu kafara nzito ambayo inakuwa ni kufunga miezi miwili mfululizo. Ikiwa hakuweza na kwenda kulisha masikini 60, na hilo toban ikiwa alizini mchana wa Ramadhani. Tena hilo linafanyika baada ya kuwa amefanya toba ya kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ama ikiwa alizini wakati wa usiku ambao si wakati wa funga, si wakati wa somu, pia dhambi ni kubwa, japokuwa itakuwa haikumlazimu kufanya kafara, haitomlazimu kufanya kafara hiyo tulizungumza katika maelezo yaliyotangulia, lakini amefanya dhambi kubwa katika wakati mtukufu ndani ya mwezi uliokuwa umebarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa yaf'alu ma yujibu alayhi la'nata, na yeye anafanya yale ambayo inamwajibishia kupata laana, mtihani mzito sana. Na ama kuhusu somo yake, somo taban, ikiwa alizini mchana Ramadhani, somo yake imeharibika, wala hakuna ikhtilafu katika hili. Najua hayo tamlazimu yale tuliyozungumza hapo, toba na kafara na kulipa hiyo siku aliyokuwa amefanya uzinifu ikiwa ni mchana wa Ramadhani. Ama ikiwa alifanya usiku wa Ramadhan, bi maana usiku kabla ya kuanza wakati wa saum, fa inna siyamahu alladhi sabaqa walladhi sayati yasihu ma lam yaqa zinahu fi zamani sawmi. Ama ile funga yake iliyokuwa ni ya kabla ya uzinifu wake au saumu inayokuja baada ya kuwa alizini jana yake au usiku wake, saumu yake itakuwa ni sahihi, kwa maana itakuwa haijaharibika midhali ule uzinifu haukufanyika ndani ya wakati wa saumu, imefanyika nje ya wakati wa saumu. Walakin maa dhalika sihhatu sawmihi la yani qabulahu inda Allahi azza wa jalla, faqad yasihhu wa yakunu mardudan ay alayhi likaunihi fasiqan asiyan muntahikan lihurumati Allahi azza wa jalla. Lakini juu ya hayo Kusihi kwa funga yake hailazimishi kuwa ndiyo imekubalika funga yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inaweza somo ikasihi lakini ikawa haijakubalika. Lianna Allah azza wa jal yaqulu fi tanzilihi innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kwa sababu Allah anasema katika tanzil Qur'ani ya kwamba hakika si vinginevyo Allah huwatakabalia wale ambao ni wacha Mungu. Wala raiba anna zania laisa muttaqiya, na bila shaka hakuna shaka yoyote kwamba mzinifu si mcha Mungu. Kwa hivyo kukubalika amali yake, hadha al-amru maradduhu ila Allah, marejesho yake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. In shaa taqabbala minhu wa in shaa radda alayhi ma amilahu, ikiwa atataka Mwenyezi Mungu mwenyewe atamkubalia ibada yake hiyo, na akitaka mwenyewe atamrejeshea amali yake. Hilo jambo liko katika milki na ilmu ya ghaibu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muhimu ni kuacha uzinifu na kuacha maasi yote, na hilo ndio lengo kuu la saumu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wala sauma illa bilkaffi an maharimillah, wala hakuna saumu ila kujizuilia kutokana na maharamisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala alam.